Wote wawili.
Hao wawili, takbir, takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar kabir, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dada ni wawili wanataka kusilimu. Hii ni neema. Allahu akbar.
Kwa hivyo dada zetu, pengine nikiuliza mmoja wenu, pengine jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mercy Mbone.
Masi, karibu sana katika Uislamu. Pengine nikiuliza Uislamu umeupenda mwenyewe au kuna jambo ambalo linakushawishi kwa wakati huu pengine kusilimu?
Mi nimeipenda mwenyewe.
Umependa mwenyewe kutoka moyoni?
Mm.
Okay, na dada yetu naitwa nani?
Maureen.
Maureen, eh?
Mm.
Mashaallah, karibu katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu, kusilimu tu ni kutamka maneno fulani na kuyakinisha kwa moyo, na kisha baada ya hapo utafuatilia taratibu na kusoma na nini.
Asante.
Huo ndo Uislamu. Kwa hivyo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, karibuni katika programu zetu za Ramadhani. Leo tumetembea Botela. Botela, ukiangalia katika Ramadhani zilizopita tumekuwa tukitembea Botela. Ni mahala kuna vijana wengi tu ambao ni mualafatul qulub, wengi wameingia katika dini. Na ndugu zangu Waislamu, hawa ni katika watu ambao wanafaa kuangaliwa na kupewa sadaka. Ukisoma sura ya 9 aya ya 60, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika watu ambao wanafaa kupewa sadaka ni wanaotiwa nguvu katika nyoyo zao, walioingia katika dini. Leo tumewaletea, japokuwa tumechelewa kidogo kuwatembelea, tumewaletea unga ya ugali badel mbili, unga ya ngano badel mbili, mchele kilo 50, tumeleta mafuta ya kupika, tumeleta na tende kwa ajili ya programu ya feeding ya hapa. Wamekuwa kidogo wakifikiwa, lakini yule muhusika kidogo hali imekuwa ngumu, maana ni dada Aisha, mtamuona baadaye, ambaye pia mshamuona wale ambao wanatufuatilia katika mtandao, anang'ang'ana, huwa anang'ang'ana pia kuangalia hawa vijana. Na hapa tuko na baadhi ya vijana, nadhani tunawaona hapa, ndio hawa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa ni vijana wetu wa hapa Botela, ni vijana Waislamu na alhamdulillah ni vijana kama wale vijana wengine, wanajituma japokuwa wanategemea vibarua, mara wamepata mara hawajapata. Hawa vijana tumefanya program, tulitafuta mashini ya kaosh na pia nao wakatafuta na njia zao wakapata mashini pia, na tukanunua tanki, lakini wamekuwa na changamoto kwa Waislamu wenyewe. Kama tunavyojua changamoto za Waislamu ni Waislamu. Mara nyingi wanaotupiga vita huwa sio wasiokuwa Waislamu, ni Waislamu. Maana walitaka kuweka kaosh pale karibu na msikiti wa hapa Makongeni, lakini wamepigwa vita sana, mara wanaitwa Alshabab, mara sijui watakuja kuteka msikiti. Hizi sababu tunazielewa Waislamu wanaofuatilia mtandao, tunaelewa kwamba hizi mambo hutokea na hizi ni sababu za baadhi ya watu ambao wanadhani wataishi duniani milele, na hali ya kuwa dunia ni mapito tu, wama hayata dunia ila almatau ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni mpito wa muda mchache tu.
Illa mataul ghurur.
Lakini kuna wengine wanaona kama wataishi, kuna wengine wamechukulia misikiti kama makanisa ya kina Kanyale. Mtu hamtaki kuona mtu mwingine anakaribia kwa msikiti. Mtu akikaribia tu kidogo, kuna sheria zake nini, lakini tuelewe kwamba wanaoingia katika dini wanafaliwa kuvutiwa katika dini, si kusukumwa bali. Kuna sehemu zingine unaenda mpaka mtu kama mimi ambaye najulikana worldwide, unaingia kwa msikiti unakuta mtu anakuja na kuangalia na kuuliza, wewe ni Islamu? Sasa unashindwa huyu utamwambia nini?
Subhanallah.
Niko kwa msikiti gani? Sizungumzii hawa, mimi mwenyewe mtu ananiuliza kama mimi ni Muislamu. Shekhe, mimi ni dai, Lakini inabidi nilete majibu mengine ya hekima. Namwambia mimi ni Mkristo, niko kanisani, huoni niko kanisani eh? Huyo mtu hata niuliza swali tena, kwa sababu utaniulizaje kama mimi ni Muislamu na niko ndani ya msikiti? Hizi ni katika changamoto ambazo tunapata ndani ya misikiti eh? Ndani ya misikiti unakuta utabuliki, unaonekana kama wewe si Muislamu, lakini Uislamu sio kabila. Allah anasema inna akramakum indallahi atkakum, mbora wenyu katika Uislamu ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu.
Inda Allahi atqakum.
Allah ametukuumba makabila mbalimbali, litaalafu, tujuane tu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkisii, huyu ni Mkamba, lakini sio tuitirafiane, ni tujuane. Na mbora sio Mjaluo wala Mkikuyu wala Mkamba wala Msomali wala Mwarabu, ni yule ambaye anamcha Allah ndiye mbora wenu, huyo ndiye mbora zaidi, na ndiyo Uislamu. Namuona dada Aisha amekuja, sisi tumekutembelea kwanza wewe. Hii ni sehemu, ni grupu ambayo ni ya vijana, lakini inaongozwa na dada Aisha, na usimuone tu ni mama wa watoto, sio tu ukimwangalia unajua kuna mwingine atadhani ni msichana tu, ni mama amelea, na ndio nakuta ako na uwezo pia wa kuorganize pia vijana, kwa sababu ako na adabu zake, ni mama mtu mzima.
Mashallah, Allah amlipe. Aiwa, aiwa. Barakallahu.
Na leo ulituambia umelemewa, sisi tumekuletea kile ambacho Allah ametujalia. Sijui uko na kauli gani?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza cha kwanza mimi ni kuwashukuru wale watu wamejitokeza kusimama na sisi na kusimama na hawa vijana kwa sababu hali imekuwa ngumu. Pia pande yangu haijakuwa rahisi ustadhi, kusema kweli. Nimejaribu kutoka kumi ya kwanza mpaka hadi ya pili. Sasa ni kuombea tu Allah wajalie na wawezeshe na awezeshe wengine pia wale wanatazama kipindi ya Yusuf Dawa, kwa sababu wamesimama na sisi kwa muda wote kabisa.
Amin. Aiwa,
So ni Mwenyezi Mungu tu azidi kuwaongoza na kuwaongezea.
inshallah. Amin, amin, inshallah.
Amin. Sina mengi ya kusema.
Nauliza hivi hapa vijana wanakuwa kama vijana kwa sasa, unajua mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Sijui wakati huu kuna vijana kiwango gani area hii?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa saizi vijana wanaongezeka kila kukicha, unajua vijana wanasilimu.
Aiwa,
Ndio hao vijana pia wanaenda kupeana dawa kwa vijana wengine. Ukishaelimisha mtu kuhusu dini pia anasilimika, anazidi kutufuata, unaona?
mashallah.
So vijana kwa sasa ni wengi kusema ukweli, kuanzia mwanzo nimeona kama mwanzo kabisa tulikuwa karibu 50.
Aiwa.
Sasa ni ile saa ingine mimi hulemewa, wanakaa wanaona hey, mama amelemewa, lisi wengine wanaanza kupenya penya, but tuko wengi ustadhi, tuko wengi vijana, tuko wengi.
Haya, nashukuru sana. Pia naona kidogo afya na upande wako ni kama umekuwa ukichukua matibabu. Mwenyezi Mungu akupe afya inshallah, akupatie nguvu.
Amin, amin, amin.
Na pia ulikuwa umeniambia kuna dada anataka kusilimu, tunaomba akuje asilimu tu hapa, ndio bora zaidi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni sisi Yusuf Dawa, na kidogo naweza kumkabidhi Hussein Mwenja aweze Hussein Mwenja kidogo thawabu, naomba uje upate wewe na ulete kauli yako insha Allah. Maana wengine wanasikia nyuma ya kamera Hussein Mwenja hawamuoni, hawamsikii.
Aiwa, aiwa.
Ndio huyu ambaye tunasukumana na yeye baada ya kuwa hali ilikuja ikawa zito, tukabaki na yeye.
Alhamdulillah.
Huyu ndiye ako na subira, gogo la subira, na ndivyo hivyo, na Allah anazidi kutufanyia mema.
Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atuzidishie. Amin, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kwanza kabisa bila kuzungumza mengi tu, jambo ambalo katika hili tumepata kwamba ni kheri kubwa na ni katika mambo ambayo hayatakiwi kucheleweshwa hata sekunde moja. Kwa Hivyo kwanza tutamsilimisha dada yetu, alafu tutazungumza maybe kama kutakuwa na maneno zaidi. Dada yetu, kwanza kabisa tuanze wote wawili.
Nani ni huyo? Hao wawili. Takbir, takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar kabir, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dada ni wawili wanataka kusilimu. Hii ni neema. Allahu akbar.
Kwa hivyo dada zetu, pengine nikiuliza mmoja wenu, pengine jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mercy Mbone.
Masi, karibu sana katika Uislamu. Pengine nikiuliza Uislamu umeupenda mwenyewe au kuna jambo ambalo linakushawishi kwa wakati huu pengine kusilimu?
Mi nimeipenda mwenyewe.
Umependa mwenyewe kutoka moyoni?
Mm.
Okay, na dada yetu naitwa nani?
Maureen.
Maureen, eh?
Mm.
Mashaallah, karibu katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu, kusilimu tu ni kutamka maneno fulani na kuyakinisha kwa moyo, na kisha baada ya hapo utafuatilia taratibu na kusoma na nini. Huo ndo Uislamu. Kwa hivyo nafikiri tuwasilimishe kwa pamoja, mchukue kidole ehe, namna hiyo.
Inueni kidole namna hii, karibia huyu.
Kidole kimoja cha shahada. Hiki ni kidole cha kuashiria kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Si mnaamini kwamba Mungu ni mmoja?
Mm.
Aiwa. Kwa hivyo mtasema nyuma yangu, alafu kisha baada ya hapo nitawatafsiria. Tunaanza kwa Kiarabu, alafu tutatafsiri kwa Kiswahili, wala msipate tabu, sawa? Semeni bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah anna Rasulullah.
Sasa kwa Kiswahili maneno hayo mliosema kwa Kiarabu ni kwamba semeni nakiri, nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola
na kutamka kwa mdomo wangu ya kwamba hapana Mola
hapana Mola
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nakiri ya kwamba na kushuhudia ya kwamba
isipokuwa Allah, na nakiri ya kwamba na kushuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala mwana wa Mungu.
Tumesilimu.
Nimesilimu.
E Mwenyezi Mungu tuongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu tuongoze katika Uislamu.
Takbir!
Allahu akbar.
Mashaallah, karibuni katika Uislamu. Tunafurahi kutoka leo, mjisikie huru kwamba sisi wote hapa tumeunganishwa kwa ajili ya kauli hiyo mlioitamka ya la ilaha illallah. Sote sasa kutoka leo sisi ni kitu kimoja, sisi ni kama ndugu mmoja wa moja. Kwa hivyo kitu kilichobakia pengine tu ni kitu kimoja kichache sana. Pengine unajua katika kuitana na katika kujuana tunajuana kwa majina ambayo ni majina mazuri, majina ya Kiislamu.
Ala,
Mashaallah, huyu ni wako
ni wangu
Huyu tutampatia jina, unataka aitwe nani?
amependeza.
simumpe nyinyi.
Huyu mtoto tumuite nani?
Tumpe sisi, leteni majina. Rukia, Rukia, mashaallah.
Rukia. Sawa, anaitwa Rukia.
Kutoka leo naitwa Rukia.
Na wewe utataka kuitwa?
Na nyinyi pia mchague majina, pengine ukiitwa jina hilo unasikia
Saumu.
Na huyu anaitwa Saumu.
mashaallah, takbir.
Wewe
Nichagulie
kuna Mariam, Rahma,
Neema, Rehema,
Zamzam, Rehema, Rehema, ewa, mashaallah.
Rehema, Rahma, ndio sawa.
Madhara.
Takbir.
Allahu akbar kabir, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo hapa tuko na Rehema na
Saumu,
Saumu.
Saumu.
ewa, ewa.
Yeye amejitanisha na mwezi mtukufu. Allah anasema kwamba kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga saumu.
Ramadhani, siyam, funga saumu, ewa, ewa.
Ndio hiyo saumu na inshallah kama mzee yuko mwambie umekuwa Uislamu.
Mume wangu ni Muislamu.
Masha Allah, inapatikana wepesi.
Mashaallah. So sasa ni nikaha
Ewa,
ndio ni pesa kabisa.
naam,
Karibuni sana katika Uislamu. Wallahi tunashukuru na tunafurahia. Tutawaletea manguo inshallah ya Kiislamu.
ewa, inshallah.
Inshallah tutafanya mpango wa manguo tutawaletea. So sijui Hussein, uko na kauli gani kwa wale ambao wanajitolelea katika mpango wa feeding program inshallah?
Naam, ewa, ewa. Mimi kwanza kabisa ni jambo la kwanza niseme kwamba tunafurahika kwamba wallahi Uislamu mnajituma na mnajinyima na mnajitolea na mmejitosa kimasomaso Kwa ajili ya kuwanusuru ndugu zetu ambao wametuzunguka kila nyanja na kila sehemu, na alhamdulillah tunafurahi kwamba Mwenyezi Mungu ametupa nafasi tunaweza tukawafikia. Sasa kama hapa ukiangalia hawa vijana wote ni vijana ambao tuko rika moja na ni vijana ambao tuna uhakika kwamba wanahitajia katika mambo haya na katika masuala mazima kwamba wao ni watu ambao wako na haki zaidi ya kupata, na sisi tunawashukuru kwanza nyinyi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika mali zenu mnaweza kukitoa kichache, wengine kingi, yani kadri ya uwezo wenu kila mahali ambapo mko katika dunia hii, wallahi hatuna cha kuwalipeni nyinyi, hatuna chochote ambacho tunaweza tukasema, isipokuwa kila siku sisi tukisujudu, tunapoomba dua zetu, wallahi tunawakumbuka. Mwenyezi Mungu awafanyie tu sahali katika mambo yenu. Mwenyezi Mungu wallahi awakinge na kila balaa. Mwenyezi Mungu awazidishieni nyote nyote.
Amin, amin,
Mwenyezi Mungu awatakabalie saumu zenu na Mwenyezi Mungu atakabalie amali zenu ambazo mnazifanya katika hili.
amin, amin,
Wallahi usije ukatia shaka Muislamu, usije ukatia shaka wakati ambapo unatabaruk, ambapo unatia mkono katika kutoa kitu kama hiki. Unaweza ukaona ni kwamba ni kidogo, ni kichache, lakini kina umuhimu mkubwa kwa watu kama hawa. Vijana kama hawa watakusanyika pahali pamoja, watapata iftar. Unapata thawabu ngapi Muislamu kwa ajili ya tonge moja ambalo Muislamu ndugu yako atatia katika mdomo wake? Hakujui na wewe humjui, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ashalishuhudia hilo kwako, ulishaandikiwa ujra, wala haipotei na wala hata haiwezi ikakwenda kando. Allah ashakuahidi kwamba chochote ambacho utakitoa kwa ajili ya nafsi yako katika khairi, Mwenyezi Mungu atakwenda kukulipa, utakwenda kukikuta kwa Allah Azza wa Jalla. Na sisi wallahi tuna furaha, yani saa zingine huwa ninasikia hata kububujikwa na machozi, kwa sababu sisi tukija mbele ya kamera wallahi siku zote mko tayari kwa ajili ya nusra na siku zote mko kwa ajili ya kutusikiliza sisi, si kwamba ni chochote wala lolote isipokuwa ni kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahi Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, awakinge na kila balaa na majanga, na Mwenyezi Mungu atie baraka katika mali zenu, awalinde na mali zenu, awalinde na kila shari, na Mwenyezi Mungu azidi kuzifungua biashara zenu na awapanulie milango ya riziki, na Mwenyezi Mungu awalipe fitunia wal akhira.
amin, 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 amin,
Kwa hivyo mimi pengine tu nimalize na kauli moja au kauli moja ambayo ni hadithi ya mtukufu wa darja Habibu na Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
amin. Allahumma salli,
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi moja aliyoipokea Bwana Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema la yatasaddaqu ahadukum bitamuratin min kasbin tayyibin illa ahdahu Allahu biyaminihi fayurabbi kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla aljabal au a'dham, yani mutafaqun alayhi, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad,
Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuondolea shaka Muislamu kwamba anakuambia hakuna miongoni mwenyu, hakuna miongoni mwetu ambaye atatoa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu alimpa, akatoa katika kichache ambacho Mwenyezi Mungu amempa cha halali, hata kama ni tende moja ukatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatoa hiyo tende ambayo Mwenyezi Mungu amekupa katika riziki yako ya halali, ukampa ndugu yako, naye aweze kutabaruk, aweze kufurahika, aweze kupata natija na pia nguvu ya kuendelea katika kimaisha, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani haya si maneno yangu, si maneno gushi, haya si maneno tu ya kuokotwa, yametoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa darja Habibu na Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala
Anakwambia kwamba chochote ambacho utakitoa kiwe ni hicho kidogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakichukua, anakiweka katika mkono wake wa kulia, anakijalia kukua, anakijalia kukua, kinakuwa kikubwa, hata anakifananisha kwamba na mlima. Inatumika katika Kiarabu jabal, yani imezidi hata mlima, ni jabali kubwa, kama vile nyinyi mnavyowalea farasi wadogo kwa mapenzi na kwa mahaba, unamchukulia yeye kama kitu ambacho unakienzi na kukipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ukitoa katika jambo hilo, Mwenyezi Mungu anaikuza sadaka yako, Mwenyezi Mungu anaikuza inakuwa kubwa, na malipo yako utakwenda kuikuta kwa Allah Azza wa Jalla, na wala haitapotea. Wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Tajiduhu inda Allah.
Kwa hivyo Waislamu, msichoke wala msikome wala msisitishe, hili ni juu yetu na ni juu ya kila Muislamu walai kujaliana na kwa ajili ya kunusuru kila mmoja ambaye anahitajia, na wako wengi ambao hali zao ni dhaifu na hali zao wallahi wanatuhitajia sisi. Kama sio sisi tutawanusuru wao, then tutakwenda kuulizwa mbona hamkunusuriana? Kwa hivyo mimi pengine nisiwe na maneno mengi ya kuchosha, lakini Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki nyinyi na azidi wallahi kuwapanulia biashara zenu, awatakabalie dua zenu na awatakabalie amali zenu, saumu zenu na kila chenyu, na Mwenyezi Mungu sote atupe husnul hatima indal maut.
Amin. Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hivyo mwisho tunamalizia hivyo, tunawaambia kumi la mwisho ndio hili nalo liko barabarani, tunaruko kumaliza kumi la Eid 18 ambalo ni kumi la pili. Imeenda kweli, leo ni siku ya saba nadhani ya Eid 18. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na huo moto wa Jahannam.
Amin ya rabbil alamin.
Na ndugu zangu Waislamu, tumebakisha kumi lingine mzima mbele yetu, tunaomba tusaidiane. Tumekula ng'ombe bado mkia, tusaidiane iftari isikatike mpaka tumalize Ramadhani.
Aiwa kabisa.
So hapa inatakana pia pajiwe raudi nyingine Waislamu.
Inshallah. Aiwa.
Wewe ambaye unanitizama huko, tunaomba tukuje raudi zingine. Hebu Muislamu ambaye anatufuatilia hapo katika mtandao Yusuf Dawa, umenisikia, uko na uwezo, maidakum yanfadu wa ma indalahi bakini, tuliyoko nazo zitakwisha, tuliyowekeza kwa Allah zitabaki. Wewe ambaye unataka kuwekeza kitu kwa Allah, tutume raudi moja hapa, tulete riziki raudi moja hapa ambayo itaweza kufikisha vijana katika kumi la mwisho kukamilisha.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hivyo twaomba raudi mzima hapa Waislamu, twaomba hapa Botela, twaomba tupate 30,000 ya kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aiwa, inshallah. Inshallah kabisa.
Twaomba 30K, hiyo ni raudi moja mzuri. Ukipata raudi ya 30K itakuwa mzuri sana, itatosheleza kumi la mwisho inshallah.
Imetosheleza.
So nani ananitizama?
Barakallahu fikum.
Falyatanafasi mutanafisun, washindane wenye kushindana.
Mutanafisun.
Nataka 30K ya hapa Botela ya vijana ambao wanasilimu hapa, ambao wamesilimu wapate kupata riziki mpaka kumi la mwisho likamilike. Maana kumi la mwisho ni kumi ambalo la ibada, watakuwa itikafu, watakuwa wanafanya ibada usiku. So Waislamu wasihangaike, wapate hiyo riziki mwezi mzima.
Aiwa.
Kwa hivyo mimi nina pledge, naomba mujahidina wa Allah. Allah anauliza nani katika nyinyi ambaye anataka vidume wale vidume Allah anasema hawarudi nyuma, wanajitolelea.
Aiwa. Man alladhi yukritu Allahu. Aiwa.
I need 30K kutoka kwa kidume wa Allah ama kwa mama, maana pia wa mama si mchezo. Wa kwanza kunusuru dini hakuwa mwanaume, alikuwa mwanamke.
Aiwa.
Nani huyo?
Khadija radhiallahu anha.
Hadija. Hadija, Mwenyezi Mungu awe radhi na yeye.
Amin.
Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kunusuru. Wamama si mchezo. Hata katika programu zangu hizi za dawa, wengi ambao pia hujituma, hatuwataji majina, lakini kina mama na yeye niko na kina mama kadhaa ambao hunifuatilia na wallahi nashukuru, siwataji, Allah ndiye anawajua na Allah ndiye atakayewalipa.
Aiwa. Kabisa.
So mimi nataka 30K ya hapa insha Allah, nitakapokufikia video, uko na uwezo, usikuwe mgumu.
Aiwa.
Intansurullaha yansurukum, toa na Allah atakunusuru.
Yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Aiwa.
Wewe unalia shida ya hapa na pale, hebu toa uone shida zako zikiisha. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tutaelekea huko kwenye mswala tukasali, na pia hapa kuna sehemu ya kujenga msikiti inshallah, Mungu akijalia, tukipata mtu ambaye ana uwezo wa kutujengea msikiti hapa kwa ajili ya vijana tutafurahi inshallah.
Aiwa.
Tuko na msala tu, tutaenda kuswali sala Ya dhuhuri inshallah. Jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khair wa zadakallahu rizqa wa taqwa. Jazakumullah.
Sawa.
Barakallahu fikum.